Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sabikha TV, bila shaka hujambo na karibu sana katika kipindi hiki ambako leo pia tupata nafasi ya kuhudhuria maulidi katika mkoa wa Dodoma hapa maeneo ya Veyula, na tunapata nafasi kuzungumza na mmoja kati ya bingwa ama shekhe ambaye alikuwa ni jaji na amfanyisha mashindano haya ya Qur'ani katika usiku wa leo. Lakini pia lengo ni moja tu, kwenda kuzungumza naye kuhusiana na umuhimu wa shughuli hii kufanyika, hili liko vipi, na kuna watu ambao wanasema kwamba shughuli kama hizi ni bidaa. Yeye anaweza kutueleza kwa ufupi na kwa namna ambavyo yeye anavyoelewa kuhusiana na swala zima la maulidi kwamba ni bida ama si bida. Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa swali uliloliuliza katika wakati kama huu na muda wetu huu tulionao, kuwa maulidi ni bid'a au si bid'a, ni suala ambalo wanazuoni wengi wetu wa Tanzania wameshalizungumzia sana na kauli chungu mzima. Lakini kuhusu maulid kwamba yanafaa au hayafai, tunasema ni maudhu khilaf kati ya ulama wetu. Wako wanaosema maulid yanafaa na wako wanaosema maulidi haifai. Lakini wanaosema maulidi inafaa wanazo dalili wanazozitumia kwa maulidi yanafaa. Qul bifadlillahi wa birahmatihi falyafrahu. Vitu kama hivi ambavyo ni dalili wanazitumia za kuthibitisha maulid. Maulid ni jina, lakini kinachofanywa ndani ya maulidi tunasoma Qur'ani na somo qasaidi, yani za kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inaelezea historia ya Bwana Mtume na kunatolewa baraka za sadaka mbalimbali za chakula na kadhalika. Hivi ndivyo vinavyofanywa, na kutoa sadaka ni vitu ambavyo vinaruhusiwa kabisa katika sheria ya dini ya Kiislamu. Kusoma Qur'ani ibada na kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam si jambo jipya, ni jambo ambalo tokea maswahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walishamsifu. Mmoja katika maswahaba alisema, wa ajmalu minka lam tara qattu ainin wa ajmal minka lam talid nisa khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka kad khuliqta kama tashau, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kaumbwa, khuliqta mubarra'an min kulli aibin, kaumbwa hali ya kuwa kaepukana na kila kasoro. Wa ajmalu minka lam talid nisa, mzuri kama wewe hajapata mwanamke yote kumzaa. Yote haya anaitwa Hassan bin Thabit, alimsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hakuna jipya kwamba kwa hawa wanaokubali haya, lakini mwisho yote tukienda na kauli wanaosema maulidi yafaa na tukienda na wale wanaosema maulidi haifai, mwisho yote sote tunatakiwa tumuigize Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo. Tumuigize kwa vitendo, kwa maana sisi tusomao maulid isiyo ni maulidi tu, tunaswali swala tano, lakini pia tuwe sheria tunazifata, tuwe tunajua sehemu, yani tunajua dini kwa ndani hasa, isiyo tunamswalia mtume tu lakini hatumfati mtume. Mathalan swala hatuswali, hatuziswali swala kwa taaluma, tunaswali kwa kupuyanga puyanga tu. Lakini pia na hawa wanaopinga hayo maulid, lakini pia na wao wajitahidi pia kusoma zile ulum zinazofanya mtu aweze kufahamu fani mbalimbali, wasome balagha, wasome mantiki, wasome maan na kadhalika, wasome usulul fiqh ili kuzielewa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mimi niko na msimamo wa kusema, msimamo wangu mimi kama mimi, maulidi yanafaa na ndiyo msimamo wa walimu zangu. Ama wale wanaosema maulidi haifai, sisemi kuwa wale ni makafiri, bali nasema ni Waislamu wenzetu, isipokuwa huo ndio msimamo wao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Sheikh, kabla hujamalizia, leo hii majira saa 2 kuna mashindano ya Qur'ani. Ulikuwa ni jaji na ulikuwa ni mtu wa kiongozi katika mashindano hayo ya Qur'ani. Pengine tumeweza kushuhudia mashindano ya Qur'ani kulikuwa na majaji zaidi ya wawili watatu, lakini leo umecontrol peke yako katika washiriki 9 na umeweza kutoa mshiriki wa kwanza, wa pili na watatu. Pengine kitu gani ambacho mkitumia kuweza kujua mshiriki wa kwanza, wa pili na watatu?
Kwa kweli Qur'ani ina kanuni kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waratilil Qur'ana tartilan. Na shekhe mmoja katika wanazuoni wakubwa wa somo la ahkam za Qur'ani anasema, wal akhdhu bitajwidi hatamun lazimun man lam yujawwid alqur'ana athimun li'annahu bihi alilahu anzala wa hakadha minhu ilaina wasala, kwamba kusoma Qur'an ni unatakiwa usome kwa ahkami, zile hukumu ndio la msingi zaidi kuliko sauti. Sauti ni kama zawadi tu Mungu anakupa, lakini ahkami ndiyo jambo la msingi, kwa sababu yule mmoja katika wanazuoni anasema man lam yujawwid alqur'ana athimun li'annahu bihi ilahu, asiyesoma Qur'ani kwa hukumu za tajwidi huyu Anakuwa anapata madhambi, na anayepinga kusoma Qur'ani kwa ahkami za tajwidi, huyu ni kafiri. Fada hawao innahu la khasir, mwache na dai lake hilo, huyo ampata hasara. Kwa hivyo kilichokuwa kinaniongoza katika kujaji na kuhukumu kwamba huyu kapatia na huyu kakosea ni taaluma ya hukumu, kwamba hapa pana idhhari mathalan, kuna idhharu riwaya, kuna idhharu mutlaq, kuna idhharu shafawia, kuna idhharu halqi, kuna makharij alhurufi, kuna sifat alhurufi, kuna ghunna, kuna kadha wa kadha. Kama wanasema linuni in taskun walitanwini arba'u ahkami fakhudh tabini فالأول الإظهار قبل الأحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي همز فهاء. Hizi zote ni ahkami za Qur'ani kama wanavyotuongoza Sheikh Al-Jamzuri. Pia katika mada mtu anaweza akavuta mada katika mada tabi akavuta zaidi ya haraka mbili, au katika madu iwa nini la madu ardh lisukun, mtu anaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, ardh lisukun kumwisho kwenye rajim anavuta haraka ya kwanza, anavuta haraka sita, alafu anakuja kwenye bismillah, bismillahir rahmanir rahim. Hapa amevuta haraka mbili, ni makosa. Kilichomfanya avute kule haraka sita ni kipi, na hapa kilichomfanya avute haraka mbili ni kipi? Haya ni makosa ya kitaaluma. Pia mathalan kwenye a'udhu billahi kuna namna ya usomaji. Kuna wanaosema a'udhu billahi minash shaitani, hamna shay pale, kuna a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa hiyo hivi ndizo taaluma ambazo zinatuongoza namna ya kuhukumu, na kuna vitabu ambavyo vinasomwa taaluma hii ili kuweza kuhukumu kwamba huyu kweli anapatia Qur'an au huyu anakosea Qur'an, wala si miujiza.
Okay. Katika washiriki 9 alikuwepo mshiriki ambaye ni mama. Wakati amesoma ulisema amemfananisha na Mchina kule kwa Gaddafi. Na nilidhani nilimwambia kwamba huyu Mchina alikuwa amepewa kushindi kwa sababu ni Mchina, si sifa yake na sio kanuni zake katika usomaji wa Qur'ani. Lakini bi mkubwa alipofika pale kasoma na akamwambia huyu ndo kashinda. Mimi nikajua ndo mshindi atakuwa, lakini hatimaye sijamuona. Kulikoni?
Ni kweli mama yule tumemwekea zawadi kama zawadi, lakini kanuni ni kama motisha tu, lakini kanuni hazituruhusu kumtangaza yeye kuwa ni mshindi wa kwanza. Kanuni na haki hairuhusu hivyo. Wanasema qulil haqq wa in kana murra. Sasa ikiwa ni hivyo, mama yule anayo zawadi kama mama kumpa motisha na kuwapa motisha wengine kina mama ili waweze kupenda kusoma Qur'ani, kwa sababu ni kina mama wengi wako lakini hawana habari na Qur'ani. Kwa hivyo tumemwekea zawadi kama zawadi yake ipo, lakini katika taaluma kama taaluma walioshinda ni wale niliowataja na kuwatamka wa kwanza, wa pili, wa tatu.